Watu watatu wa kwanza kuzungumza na MwanaKwetu siku hiyo walikuwa ni Yasin Mjita, dereva wa bodaboda, Abdulratifu Mhaya na Fidelis Moha. Yasin alijitambulisha kuwa ni kiongozi wa BAKWATA kwa ngazi ya kata. Abdulratifu alisema kuwa yeye ni Muislamu wa kawaida, huku Fidelis akijitambulisha kuwa yeye ni mjumbe wa baraza la walei katika parokia moja ya kanisa Katoliki nchini Tanzania. Safari ilipoanza, Yasini alisema yule Sheikh Walid kwa namna alivyo alipaswa kuwa na cheo kikubwa zaidi pale BAKWATA. Yule alikuwa zaidi ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya kwanza aliyosikia MwanaKwetu akiwa amepanda bodaboda. Baada ya muda mfupi, Abdulatifu naye akasema, unajua yule dada anayemtuhumu Sheikh Walid haeleweki kabisa. Ukimtazama kila anapozungumza mara nyingi hutazama chini. Mimi naona kuna mambo mengi yanahitaji kufafanuliwa. MwanaKwetu hakukubaliana wala kukataa haya yaliyosemwa na Abdulatifu. Badala yake aliwauliza, kwa hiyo sasa mnasema eti Sheikh Walid anatetewa na makafiri, anatetewa na watu wa misalaba? Abdulatifu akajibu, kwani kujua ukweli wa jambo kunahitaji mtu awe na dini fulani? Ukweli ni ukweli. Kinachonishangaza ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini wanahubiri upendo lakini hawaonyeshi upendo. Wananadi msamaha lakini hawasamehi. Wananadi ukarimu lakini hawatoi. Ni rahisi sana kuhubiri kuliko kuishi yale unayohubiri. Fidelis naye akaongeza akisema, ni kweli wakati mwingine tunahubiri msamaha lakini tukikosewa sisi wenyewe huwa vigumu kusamehe.
There's always just a chance for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
MwanaKwetu akacheka kidogo kisha akasema, ngoja niwasimulie kisa hiki cha kweli kabisa. Wawili hao wakanyamaza kimya kumsikiliza kwa makini MwanaKwetu. MwanaKwetu akaanza. Miaka ya mwanzoni ya kanisa Katoliki jimbo kuu Katoliki ya Dar es Salaam, kulikuwa na askofu mzungu aliyejulikana kwa jina la Edgar Maranta. Baadaye akapatikana askofu msaidizi Elias Mchonde. Wengi wa Wakristo wakati huo, wakiwamo baadhi ya ndugu ukoo Makwega, waliamini kwamba Askofu Mchonde ndiye angekuwa askofu mkuu wa kwanza Mtanzania mzalendo wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini mambo yakabadilika. Askofu Mchonde aliteuliwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Mahenge. Baadaye Kardinali Laurent Rugambwa aliyekuwa askofu wa jimbo la Rutabo na tayari alikuwa kardinali tangu mwaka 1960 alihamishiwa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Disemba 19, 1968. Pamoja na matarajio yaliyokuwapo, Wakristo wa Dar es Salaam walimpokea kwa moyo mmoja Kardinali Laurent Rugambwa, mzaliwa wa Kagera na mtaalamu wa sheria za kanisa.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
We must not say to children, you are the church of tomorrow. They are the church of today and tomorrow. They are to be associated with church work, making allowance for age, performance, place, customs, and so on. The world is very big, so every parish has to be elastic.
In these arrangements. But forget no one, because everyone can contribute something. And in that way, the individual learns. Even offertory procession, donation, the church has what is called Holy Infant Association. That little children are taught, even when they are little, to give from their little pocket money, even if it's just a few coins, so they learn to give. Our Lord told us it's more blessed to give than to receive.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu akaendelea kusimulia. Katika miaka ya mwishoni mwa utumishi wake, Kardinali Rugambwa alianzisha shirika la watawa la dada wadogo. Mabinti wengi wa Dar es Salaam walijiunga na shirika hilo wakiwa wamemaliza darasa la 7 na wakasomeshwa ndani ya mfumo wa kitawa. Miongoni mwao alikuwa binti mmoja kutoka ukoo uliokuwa na uhusiano wa karibu na familia zilizompokea Kardinali Laurian Rugambwa. Alijiunga na shirika hilo binti huyu takriban mwaka 1989 akiwa bado mdogo kabisa. Hata hivyo, mwaka 2006 alirejeshwa nyumbani kwa madai ya kukiuka taratibu za shirika hilo. Aliondoka nyumbani akiwa msichana mdogo, lakini akarudi akiwa mtu mzima. MwAnA kWeTu akawatazama wasikilizaji wake kisha akaendelea. Hebu fikirieni, anarudi nyumbani na anakuta watoto wadogo zake ni watu wazima, watoto wa kaka zake pia ni watu wazima. Je, aanzie wapi maisha mapya? Fidelis na Abdulatif walikuwa kimya wakisikiliza kwa makini. MwAnA kWeTu akaendelea. Ndugu walikusanyika bila kujali dini wala dhehebu. Waliitisha kikao katika nyumba ya urithi wa baba yao aliyekuwa amefariki. Mwenyekiti wa kikao alisema, jamani, mali za urithi tulishagawana. Tulidhani urithi wa dada yetu ulikuwa ni maisha ya utawa. Sasa amerudi nyumbani, tunamfanyia nini? Hoja zikajadiliwa kwa kina. Wengine walitoa lawama kwa viongozi wa dini, wengine wakasema wakati mwingine viongozi wa dini wanafanya maamuzi kana kwamba hawakosei, hata ukiwaomba msamaha huwa hawana msamaha. Baada ya mjadala mrefu, mapendekezo mbalimbali yalitolewa. Mwishowe, badala ya kuuza nyumba ya urithi, ndugu walikubaliana kuchangishana fedha ili dada yao apate mtaji wa kununua ardhi na kuanza kilimo. Ndivyo ilivyokuwa, bila kujali tofauti za dini, Waislamu, Wakatoliki, Walokole na Wasabato, kila mmoja alitoa mchango wake. Leo hii zaidi ya miaka 20 baadaye, dada huyu anaendelea na shughuli zake za kilimo cha matunda. Hakupata mtoto wala ndoa, lakini hakubaki peke yake. Familia ilisimama naye. MwAnA kWeTu akawatazama tena Abdulatif na Fidelis, kisha akasema, hata suala la Sheikh Walid watu wengi wanalijadili kwa sababu wanamuona kama ndugu yao. Ubinadamu hauchagui dini. Leo unaweza kumtetea Muislamu, kesho unaweza kumtetea Mkristo, lakini ni haki na huruma havina mipaka ya dini. Wote watatu wakacheka. Mara sauti ikaita, Fidelis, Abdulatif, njoni huku. Wawili hao wakaondoka. MwAnA kWeTu akabaki peke yake, akabeba begi lake na kuelekea kwenye majukumu yake ya siku hii.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
And in the gospel, Jesus sends the apostles. He doesn't tell them everything will be easy. He tells them there will be persecution. They will even hunt you from city to city. But don't worry, I will be with you. I will even give you the word what to say when you appear in front of persecutors.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Soma.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Usikimbilie kutoa hukumu, sikiliza pande zote na tegemea ushahidi badala ya hisia au uvumi. Ubinadamu huzidi tofauti za dini. Haki, huruma na mshikamano ni tunu zinazowagusa watu wote bila kujali imani zao. Familia ndiyo nguzo muhimu wakati wa matatizo. Inapowezekana, ndugu wasimame pamoja na kumuinua aliyepitia changamoto badala ya kumtenga. Viongozi wa dini na taasisi kadhaa wanapaswa kuishi yale wanayoyahubiri. Upendo, msamaha na haki havipaswi kubaki kwenye maneno peke yake. Mazungumzo ya heshima ni bora kuliko chuki. Tofauti za mtazamo zisigeuke sababu ya kugawanyika. Kwa ujumla, utu, haki, huruma na mshikamano vinapaswa kuwa mbele kuliko tofauti za kidini. Aidha, maamuzi kuhusu tuhuma nzito yanapaswa kufanywa kwa msingi wa ushahidi unaoweza kuthibitisha, si hisia wala uvumi.
Enyi viumbe, msifuni Mungu daima, kwa furaha mshangilie.
Kilichowafanya Waislamu na Wakristo wafikiri pamoja. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Enyi malaika wa Bwana, sifuni, enyi mbingu na mawingu, sifuni, mwimbieni Mungu wenu, sifuni daima.
Fadhili zake zadumu milele, msifuni daima, msifuni Mungu, msifuni daima, msifuni daima Mungu wenu, msifuni milele.
Mwimbieni Mungu wenu, viumbe vyote, mwimbieni Mungu wenu, msifuni daima. Imbeni nyote,
Shangilieni
sifuni
wenu, msifuni
Muumba wenu nyote, mwimbieni Mungu wenu, viumbe vyote, mwimbieni Mungu wenu, msifuni daima. Imbeni nyote,
sifuni Bwana kwa shangwe,
sifuni